Chama chetu hakijaanza kujipanga leo. Miaka kama miwili ya nyuma chama ndo kimeanza kujipanga. Tulianza kujipanga kwa kukijenga chama kuanzia kwenye misingi. Sisi tunaita viongozi wa CHADEMA ni msingi. Tulitawanyika viongozi tukaenda kata hadi kata kuandikisha na kuwapata wanachama wetu, na tumejenga misingi huko iliyokamilika, na tulipata viongozi kutokana na misingi hiyo. Kwa hiyo kuanzia chini kabisa tumeshaanza kuweka viongozi kuanzia chini, tofauti na zamani chama chetu kilikuwa kinaanzia juu. Sasa hivi chama kimeanzia chini kabisa kwenye misingi huko kuna viongozi, unakuja kwenye tawi kuna viongozi, unakuja kwenye kata kuna viongozi, unakuja kwenye majimbo kuna viongozi, na mpaka wilayani kuna viongozi, na kuendelea mikoa na nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo baada ya hapo kinachoendelea sasa ni mipango ya kutafuta watiania. Pia tuna viongozi wetu wa majimbo kwa maagizo ya wilaya wamekwenda kata hadi kata kutafuta watiania, na cha kufurahisha, kadiri ya majibu niliyopata kutoka kwa viongozi wangu wa majimbo, kila kata tunawatiania sio chini ya watatu. Ni fahari kubwa kwa CHADEMA, na unaona jinsi gani chama hiki kilivyokuwa na watu wengi, licha ya chama tawala kutubana kila kona na kutufanyia vituko vya aina mbalimbali, lakini tunawathibitishia kama wataamua tucheze mpira uwanjani, mpira sahihi, refari akaweka filimbi mfukoni, CCM nafikiri watajuta kuzaliwa. Wakawa wananchi wa Mbinga wana mambo mengi yapo ndani ya mioyo yao, wana maumivu mengi. Ukimchukua mkulima kiundani kabisa ana matatizo, mazao yake yanaweza kwa shida. Ukiwachukua watumishi wana shida, mishahara yao ni shida, malipo yao ni shida, wafanyabiashara kodi zimepitiliza. Ndio maana nasema kama wataamua uchaguzi huu ukawa sahihi, ukawa hauna mizengwe, utashuhudia vitu ambavyo hukutarajia kuviona. Lazima tuwe na maneno magumu ya kwamba hata mke ukimwonea sana kila siku na anapigwa bila sababu, iko siku atakaposema inatosha, na kweli inatosha. Watanzania tunaona kukosa haki, ukikosa haki zako za msingi, maana umenyimwa vitu vyako vya msingi. Mimi niombe serikali yetu iliyoko madarakani, tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, ili kuondoa kelele za Watanzania, kuleta haki, kuacha demokrasia ishike mkondo wake, na pia hata rais wetu atajifunza kupitia uchaguzi huu. Na hata kama ule uchaguzi wa serikali za mitaa angeacha uhuru, angejifunza, je, Watanzania wanakubali kiasi gani? Kwa hiyo mimi niombe serikali kwa madarakani, hebu uchaguzi huu waweke katika hali ya uhuru, ili wajipime haya waliyofanya Watanzania wanayakubali au hawakubali. Lakini kama watafanya hivyo, watafikiri Watanzania wamekaa sawa sawa, kumbe Watanzania wana yao ndani ya mioyo yao. Nikupe mfano tu hai. Chama tawala kinasema kama swala la afya imekaa sawa sawa, lakini ukimchukua kila Mtanzania mmoja mmoja, ukimhoji au ukimuuliza anapokwenda hospitali anapata huduma aina gani, atakwambia anakwenda anakutana na mganga, anaandikiwa dawa hakuna, hata kwa bima pia dawa hakuna, wanakwenda kuchukua dawa watu binafsi. Kwa hiyo kila kona na kila sekta ina shida. Laiti kama chama tawala lisha kujenga majengo yao, wangefollow up pia, je, dawa hizi zipo? Na kama zipo, Watanzania wanazipata kwa wakati? Lakini wanajisahau hapo, wamejenga majengo mazuri, lakini wakienda kwenye huduma, huduma hakuna. Na kila kona huduma hakuna. Kama ni mwanzo nishasema kwamba kwenye kilimo kuna shida, watumishi wana shida, wafanyabiashara wana shida, kodi zimepitiliza, maduka tunashuhudia maduka watu wanayafunga. Sasa chama tawala kimekaa tu kinaangalia. Haya, twende ndani ya utawala wao, chukua mfano diwani na mwenyekiti wa kijiji, wao wenyewe miradi yao kule ni ukorofi mtupu, ufujaji wa pesa umepitiliza. Watanzania au wananchi wanaona, lakini Chama cha Mapinduzi kikaa tu kimya, hawajui kama hizi ni kero. Ndio maana tunasema kama wataacha uchaguzi huu ukawa huru na wa haki, watashuhudia kitu ambacho hawakutarajia.
Mimi niombe wanachama kwanza tukamatane, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini la pili, niombe kina mama wote popote walipo waende wakachukue fomu za kugombea nafasi mbalimbali kuanzia udiwani, ubunge mpaka urais. Maana chama chetu sisi demokrasia imepitiliza. Mwanachama yote mwenye umri wa miaka 18 ana kadi yake, yeye yuko huru kuchukua nafasi yoyote ndani ya nchi hii. Kwa hiyo niombe Watanzania wote hususan wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wote tukamatane, tupambane na serikali ambayo inatupa tabu. Mimi simunyi maneno, tuna shida Watanzania, tuna shida kila sehemu tuna shida. Kwa hiyo ili tuamue CCM ni lazima tuwe na umoja na pia tuondoe hofu. Hakuna haja ya hofu, hii nchi ni ya kwetu, ni ya Watanzania na sisi ndio Watanzania.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.